يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukutana katika juma jingine leo katika wakati huu ambao ni mtukufu, wakati wa Ijumaa. Twamuomba Mwenyezi Mungu azipokee ibada zetu, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayanawirishe makaburi yao, wenye dhiki na madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao na awaondolee dhiki zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na sisi ambao twatembea Mwenyezi Mungu inshallah atupe uzima, na Mwenyezi Mungu ukifika wakati wetu wa kuondoka atuondoshe na kalimatu shahada. Ndugu zangu Waislamu, katika Suratu Shams Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapa viapo 11: washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wama banaha wal-ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Viapo 11. Mwenyezi Mungu yuwapia nini katika viapo 11? Yuwapia mambo mawili. Jambo la kwanza, kad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu, amenali saada atakayeitakasa nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, na hakika amepita patupu, amehasirika yule ambaye hatoitakasa nafsi yake. Na kwenye Qur'ani hakuna sura yenye viapo vingi kama Suratu Shams. Sura zenye viapo ni sura nyingi, Lakini hakuna sura ambayo ina viapo 11 vya kufuatana isipokuwa viapo hivyo ni katika Suratu Shams. Na viapo vingi ina maana kinachoapiwa ni kitu kikubwa sana, na kitu chenyewe ni kila mmoja wetu aitakase nafsi yake. Na miongoni mwa njia za kuitakasa nafsi ni kumuomba Mwenyezi Mungu akusaidie kuitakasa nafsi yako. Miongoni mwa njia, kwa sababu hakuna lolote ambalo mwanadamu aweza akalifanya ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipitishe jambo kama lile. Mwanadamu anapotaka kuitakasa nafsi, mbali na ijtihadi yake yeye kuitakasa nafsi, pia ana jukumu kumuomba Mwenyezi Mungu amsaidie ili aitakase nafsi yake. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumuombe katika kila hali. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Katika sura nyingine Mwenyezi Mungu asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na aya mbalimbali zinazomhimiza mwanadamu mara kwa mara awe ni mwingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ndugu zangu, katika ulimwengu tunaoishi na katika mambo tunayokumbana nayo, ni lazima tukithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu katika wakati wetu, haswa huu tulionao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara kwa mara alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akisema, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Anas asema Mtume nilikuwa nikimsikia mara kwa mara akiomba hii dua, akisimama, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume akiketi, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume akienda mahali, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Anas asema mpaka nikamuuliza Mtume siku moja, nikamwambia ya Rasulullah, amanna bika, sisi tushakuamini, wa bima jaa ma'aka, na tumeamini ulichokuja nacho, awatakhafu alaina, je, kuna kitu watuogopea sisi? Kwa sababu mara kwa mara thabbit qalbi ala dinik, thabbit qalbi ala dinik. Mtume akamwambia Anas, naam, kiko ambacho mimi nakiogopea kwenu ni kipi? Mtume akamwambia innal quluba baina usbu'aini min asabi'i rrahman yuqallibuha kaifa yasha. Hizi nyoyo za binadamu Mwenyezi Mungu, nyoyo zote za binadamu wote Mwenyezi Mungu ameziweka katika vidole vyake viwili. Binadamu wote Mwenyezi Mungu huzinyoyo huzigeuza atakavyo yeye. Sasa hivi mtu ni Muislamu, sasa hivi moyo utamgeuka utakuwa ni kafiri, sasa hivi moyo wake wataka kwenda akaswali, sasa hivi moyo wake hautaki kuswali, kwa sababu nyoyo zimemilikiwa na Mwenyezi Mungu, yuwazigeuza geuza atakavyo. Sasa Mtume yuwamfundisha Anas, mwanadamu mara kwa mara akithirisha kuomba dua aseme ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe unayezigeuza geuza nyoyo, mimi moyo wangu uthibitishe katika dini. Na ndio wale watu wema ambao Mwenyezi Mungu amewazungumza katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu aliposema watu wema ni wale ambao yaquluna rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Watu wema mara kwa mara wakiinua mikono kumwambia Mwenyezi Mungu la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, usizipondoe nyoyo zetu baada ya kuwa umetuongoza. Na sisi ndugu zangu watukufu wa Islam, katika mazingira tunayoishi na katika ulimwengu tulionao, Ulimwengu uliojaa fitna, ulimwengu uliojaa mawimbi, ulimwengu uliojaa vishawishi, ulimwengu ulio na kila sampuli ya kumtoa mtu katika njia iliyonyooka. Tukithirisheni kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tukithirisheni dua ya Mtume, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa kuwa watoto ni neema Mwenyezi Mungu ametupa, na siku ya Kiyama atatuuliza kuhusu hii neema. Na Mwenyezi Mungu katika Suratu Tahrim ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, na miongoni mwa ahlikum ni watoto wetu. Imekuwa hakuna budi ila ni kila mmoja katika sisi, mbali na kujiombea dua yeye mwenyewe, awe na wakati maalumu wa kuwaombea dua watoto wake. Na haya masala ya kuwaombea dua watoto na athari ya kuwaombea dua watoto ndiyo maudhui ambayo twataka leo ndugu zangu tuzunguke nayo, baada ya kuona umuhimu wa kuomba dua, baada ya kumuona Mtume alikuwa akiomba vipi, baada ya kujua kwamba tuishi katika ulimwengu gani sisi, ulimwengu uliojaa vishawishi, baada ya kujua kwamba watoto ni neema. Kama kuna watu wakati wa leo wahitaji kuombewa dua ni watoto wetu. Sizungumzi dua za watu wanaofanya mtihani darasa la 8, nisizungumzie huo, kwa sababu katika fikra ambazo Mwenyezi Mungu amezitia kwenye mabongo yetu ni kwamba mtoto kufaulu ni mpaka mtihani wake wa KCPE apate maksi fulani. Kama hakupata maksi hiyo, huwe hafaulu tena, huyo ashamalizika. Katika fikra ambazo kwamba leo zimetukaa sisi wazazi ni kuwa mtoto ili afaulu form 4 katika mtihani wake wa form 4 ni lazima apate maksi kiasi fulani, kama hakuzipata amemalizika. Na ndiyo maana unapofika mtihani wa darasa la 8 huitwa mpaka maustadhi waende shule kwenda kuombea dua watoto. Waombea dua kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mtihani wa darasa la 8. Sizungumzii mtihani wa darasa la 8, wala sizungumzii ikifika wakati wa mitihani kuitwa maustadhi na kulipwa wawaombee watoto wanaofanya mitihani darasa la wanaofanya mtihani form 4. Hatusemi kwamba ni vibaya, lakini tunachokizungumza leo ni ukae umuombee mtoto wako dua, Mwenyezi Mungu amtengeze katika mustakabali wake. Awe mtihani wa darasa la 8 amefanya vizuri, awe mtihani wa form 4 amefanya vizuri, lakini uwe una kipindi waketi wainua mikono watokwa na machozi, haujiombei wewe, wamuombee mtoto wako, ya Rabbi huyu mtoto, ya Rabbi huyu mtoto, ya Rabbi huyu mtoto. Tutapiga baadhi ya mifano katika Qur'an, na kila mfano tutakaopiga tutapiga mifano ya wazazi waliowaombea dua watoto na athari ya dua ya mzazi yule kwa mtoto yule. Je, mtoto yule baada ya kuombewa dua na babake au baada ya kuombewa dua na mamake, yule mtoto amekuwa vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, thalathu da'awatin mustajabat, na katika riwaya nyingine thalathu da'awatin la turaddu, kuna dua tatu hazirudi. Kuna watu watatu wakiomba dua, Mwenyezi Mungu dua ile huipokea. Mtume asema mtu wa kwanza da'watul madhlumi, mtu akidhulumiwa akiomba dua, dua yake hairudi, yaweza kuchelewa kujibiwa, lakini itajibiwa. Mtu wa pili da'watul musafiri, mtu aliyoko safarini akimuomba Mwenyezi Mungu dua yake hairudi, Yaweza ikachelewa kujibiwa, lakini kabla ya kuondoka duniani itajibiwa. Dua ya tatu ni da'watul walidi liwaladihi, baba mama kumuombea dua mtoto wake. Hii ni dua hakuna huku wala huku, itajibiwa kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuanze na baba yetu Nabii Ibrahim. Aliomba nini kwa watoto wake, na athari ya dua ya Nabii Ibrahimu kwa watoto wake ni ipi? Nabii Ibrahim ni katika mitume waliochelewa kupata watoto. Nabii Ibrahimu alizaa mtoto baada ya kwamba kidogo umri umesongea, kwa sababu mkewe wa kwanza aliyemuoa alikuwa ni mke ambaye hana kizazi. Pamoja na kuwa baadaye Mwenyezi Mungu alimjalia akazaa, lakini alichelewa kupata watoto mpaka alipopata kijakazi. Alipopata kijakazi Mama Hajar, ndipo Mwenyezi Mungu akamfungua Nabii Ibrahim. Lakini swali langu, kabla ya Nabii Ibrahim kupata mtoto wa kwanza Nabii Ismail, Nabii Ibrahim alikuwa akiomba nini? Soma katika Suratu Safat. Mwenyezi Mungu akazungumza maneno marefu ya Nabii Ibrahim, lakini miongoni mwa maneno Mwenyezi Mungu asema, Nabii Ibrahim siku moja ameketi, amwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, ya Rabbi na mimi nijalie nipate mtoto, lakini mtoto mwenyewe minas salihin, awe ni katika watu wema, si mujarrad wa kuzaa, nataka nizae mtoto atakayekuwa ni mwema. Angalia athari ya dua ya Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu alipoipokea dua yake asema, fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara atapata mtoto mpole. Na wanazuoni wana tofauti katika kuifasiri fabasharnahu bighulamin halim. Je, halim ni Nabii Ismail ndiye aliyekuwa ni mpole au mpole alikuwa ni Nabii Ishaq? Katika ikhtilafu za riwayat, lakini tunachokiangalia sisi, Nabii Ibrahim alimwombea dua mwanawe, ya Rabbi, ukinipa mtoto, mtoto mwenyewe nataka unipe mtoto ambaye ni minas salihin. Athari ya dua ya Nabii Ibrahim kumwombea mtoto ambaye hajampata, Mwenyezi Mungu asema fabasharnahu bighulamin halim, Mwenyezi Mungu akampa kijana mpole. Hii ni dua ya kwanza. Soma katika Suratu Ibrahim, dua ya Nabii Ibrahim kuombea watoto wake. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema Nabii Ibrahimu aliombea dua watoto wake akasema, warzuqhum min athamarat waj'al afidata an-nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarat. Ukisoma hizo aya mpaka chini, Nabii Ibrahim awaombea tena watoto wake, amwambia Mwenyezi Mungu, rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Kwanza aliwaombea watoto wake wapendwe, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, kisha akauombea mji ambao watoto wake wataishi, akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi ja'al hadha albalada aminan, ya Rabbi, huu mji ujalie uwe ni mji wa amani. Akawaombea watoto wake dua nyingine, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, mimi na watoto wangu tuepushie tusiwaabudu masanamu. Nabii Ibrahim huyo huyo hakutosheka, akawaombea watoto wake dua nyingine, rabbi ja'alni muqima salati, Mola wangu nijalie mimi nisimamishe swala, wa min dhurriyyati, lakini ya Rabbi na watoto wangu utakaonipa pia nao wajalie wasimamishe swala. Nabii Ibrahimu dua haikutosheka. Nenda katika Suratul Baqara, bado awaombea watoto wake, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum Yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Ya Rabbi, hawa watoto wangu walioko Makka, kati yao tumiliza mmoja wao awe ndiye mtume. Wafundishe Taurati, wafundishe hikma, wafundishe aya zako, watakase. Mwenyezi Mungu dua za Nabii Ibrahimu kwa watoto wake zote alizipokea. Watoto wa Nabii Ibrahimu wakapendwa. Mwenyezi Mungu amejalia sehemu wanaoishi watoto wake Makka ndiyo sehemu ambayo ardhi ni jangwa, ardhi haimezeshi kitu, lakini matunda yaliyoko kule hakuna kwenu ambako kwamba ardhi yenu yamezesha, na kila aliyekwenda Makka walijua. Wanaokwenda Makka, kule Makka utakula machungwa huku huyali, utakula maapple huku huyali, utakula embe huku huli, na ardhi yao ni jangwa, haimezeshi kitu, kwa sababu Nabii Ibrahimu aliwaombea watoto wake walioko Makka, Mwenyezi Mungu awape kila sampuli ya matunda, na Mwenyezi Mungu amewapa. Amewaombea watoto wake washikamane na ibada, Mwenyezi Mungu amelipokea. Amemuomba Mwenyezi Mungu katika watoto wake walioko Makka amjalie mmoja wao awe ni mtume, akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndiyo mtume mwenyewe alikuwa akisema, ana da'watu abi Ibrahim, mimi ni dua ya babangu Ibrahim. Babangu Ibrahimu aliomba kwamba sisi watoto wake tulioko Makka mmoja wetu awe ni mtume. Mwenyezi Mungu akanichagua mimi nikawa ni mtume wao. Dua na athari. Ameomba mtoto mwema akabashiriwa kuwa atakuwa mpole. Amewaombea watoto wake Maka dua tofauti tofauti, na Mwenyezi Mungu amezipokea zote dua za Nabii Ibrahim. Na hii ndio tunayozungumza kwamba dua ya mzazi kwa mtoto wake ina athari. Katika kosa ni mzazi, Mwenyezi Mungu amempa watoto, lakini yuko bizi na maisha, yuwashindwa siku moja kwa mwezi kujiwekea siku moja kwa mwezi. Hii ni siku naamka usiku na swali na waombea dua watoto wangu. Mtu yuko bizi na maisha. Tumwacheni Nabii Ibrahim ndugu zangu, twendeni kwa Nabii Zakaria. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, hunalika daa Zakaria rabba, katika suratu Ali Imran. Nabii Zakaria wakati akimlea Mama Maryam, alipoona ile miujiza aliyoko nayo Mama Maryam na zile karama, Nabii Zakaria akaketi katika mihrab. Qur'an yasema hunalika daa Zakaria rabba. Katika mihrabu Nabii Zakaria aliinua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu. Na Nabii Zakaria ni katika mitume waliochelewa kupata watoto. Akasema rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Rabbi nijalie na mimi nipate mtoto mwema, mtoto mzuri. Huyu mtoto mzuri ukitaka kumjua vizuri msome katika suratu Maryam. Mwenyezi Nabii Zakaria asema yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, nipe mtoto ambaye atanirithi mimi na atairitha familia ya Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya, mjalie mtoto utakayenipa awe ni mtoto maridhia, umwambialo mwenyewe hana ushindani. Mwenyezi Mungu alipoamua kumpa mtoto alimpa mtoto gani? Angalia athari ya dua ya Nabii Zakaria kwa mtoto wake. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Yahya, tukubashiria sasa utapata mtoto na jina lake huku huku mbinguni tushalitoa jina, jina lake atakuwa ni Yahya. Na hili jina la Yahya lam naj'al lahu min qablu samia, hakuna mtoto aliyewahi kuitwa Yahya, yeye atakuwa ndiye mtoto wa kwanza. Wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya, atakuwa ni mwenye kite, atatakasika mtoto wako, atakuwa mcha Mungu. Wa barran biwalidayhi, mtoto huyu tunayekupa atakufanyia wema wewe na mamake.
Walam yaj'alhu jabbaran walam yakun jabbaran asiya, hatakuwa ni jabari mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu. Wasalamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Dua ya baba imeleta athari kwa mtoto. Muache Nabii Zakaria. Pengine mtu aweza akafikiria akasema wanaotajwa ni wanaume tu. Msome mamake Mama Maryam, ambaye Mama Maryam ndiye aliyemzaa Nabii Isa. Msome katika suratu Ali Imran, Mama Maryam alipopata ujauzito alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, ya Rabbi nimeweka nadhiri kilichoko matumboni mwangu awe ni mtoto wakfu aitumikie Baitul Maqdis. Fataqabbal minni, nikubalie dua ya Rabbi, innaka anta as-sami'ul alim, wewe ndiye unayesikia dua, ndiye unayejua. Qur'an yasema falamma wada'atha, alipomzaa mtoto ikawa si mwanamume, na mtoto anayetolewa wakfu kutumika Baitul Maqdis ni mtoto wa kiume, na dhana yake ni kuwa mtoto atakayepata ni wa kiume. Kwa bahati akimzaa mtoto wake akimwangalia ni wa kike, akasema rabbi inni wada'tuha untha, ya Rabbi nimezaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, Mwenyezi Mungu yajua kwa nini amemjalia azae mtoto wa kike. Walaysa dhakaru kaluntha, mwanamume si sawa na mwanamke. Kisha akasema wa inni sammaituha Maryam, mimi mtoto huyu namuita Maryam. Akamwombea dua mwanawe wa kike, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, ya Rabbi mimi namlinda huyu mtoto wangu na namlinda kizazi kitakachozaliwa na huyu binti yangu na kilinda na sheitani. Hii ni dua mama amuombea binti yake. Natija ilikuwa nini? Matokeo ya dua ni yapi? Soma aya mbele, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani wa ambataha nabatan hasana. Mwenyezi Mungu dua ya mama akaipokea, akampokea Mama Maryam, akamjalia yuwakuwa makuzi mazuri. Na ndio hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salam. Mtume asema hakuna mtoto anayezaliwa ila sheitani akitoka tu lazima sheitani amdunge ule mtoto na kidole. Hakuna mtoto yoyote. Na hadithi imekuja, na ndiyo pale mtoto akizaliwa hulia, hupiga ukelele. Mafuhumu ya hadithi ni kwamba mtoto akisha kutoka, ile shetani akimtota mtoto yule huwa hupiga ukelele mtoto yule. Mtume asema isipokuwa Mama Maryam na mtoto wake Nabii Isa. Ile dua ambayo mama aliiomba kwa binti yake na akamuombea kizazi chake, Mwenyezi Mungu asema fatakabbalaha rabbuha biqabulin hasan, mtoto yule binti yule hakusumbuliwa na shaitani mpaka akamzaa Nabii Isa, na Nabii Isa pia hakutotwa na shaitani kwa sababu ya dua ya mama kuombea watoto wake. Athari, ndugu zangu, sisi ambao Mwenyezi Mungu anaturuzuku watoto, tukaeni tukijua dua zetu kwa hawa watoto zina athari. Hizi dua hazianguki. Mwenyezi Mungu si lazima ukiomba dua akupe watoto wote wapate, lakini lao Mwenyezi Mungu ataipokea dua yako katika watoto wako uliowazaa wote, ukapata wawili ukapata watatu, watu wakimwangalia yule mtoto wasema mashallah, fulani hapa amezaa. Watu wakimwangalia mtoto wasema Mwenyezi Mungu amrehemu mzazi fulani, amejua kumlea mtoto wake, tosha. Lakini miongoni mwa wasailu tarbia, miongoni mwa njia za kuwalea hawa watoto, ndugu zangu, ni kuwaombea dua mara kwa mara kwa Mwenyezi Mungu. Tuondokeni kwa hawa mabwana watukufu, tumwacheni Nabii Ibrahim ni mtume, tumwacheni Nabii Zakaria ni mtume, Tumwacheni Mama Maryam, tumwacheni mamake Mama Maryam. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, kama ilivyokuja katika tafsiri katika ile aya katika Suratul Ahqaf, wa wasaina al-insana mpaka mwisho. Wanazuoni wasema hii aya mzungumza Sayyiduna Abu Bakar. Sayyiduna Abu Bakar si mtumi, Sayyiduna Abu Bakari si babake mtumi, Sayyidina Abu Bakar ni sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna wakati Sayyiduna Abu Bakar baada ya kusilimu, watoto wake hawajasilimu, baadhi yao, mama babake hajasilimu. Nabii Sayyiduna Abu Bakar alikuwa ana dhiki, mara kwa mara akiketi amuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niongozee mzazi wangu, ya Rabbi waongoze watoto wangu. Athari ya dua Nabii ya Sayyidina Abu Bakar isome katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka, mpaka mwisho aya. Alipo Nabii na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq alipopita miaka 40 alimwomba Mwenyezi Mungu akasema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya Rabbi niwezeshe nishukuru neema yako ambayo umenineemesha. Kisha mbele ya dua akamwambia Mwenyezi Mungu, wa aslih li fi dhurriyyati, ya Rabbi hawa watoto wangu sita ulionipa watengeze. Na Sayyidina Abu Bakar, wa aslih li fi dhurriyyati, ya Rabbi watoto wangu sita nitengezee, Abdullahi, Abdurrahmani, Muhammad, Mama Aisha, Mama Asma na Ummu Kulthum, wavulana watatu, mabinti watatu. Ya Rabbi nitengezee hawa watoto wangu. Leo ukisoma katika sira wanasema Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq ndiye sahaba pekee ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia babake alisilimu, mamake alisilimu na watoto wake sita wote walisilimu. Wote. Nini kilichofanya wakasilimu? Kwa sababu dua aliyokuwa akiiombea familia yake Mwenyezi Mungu alipokea. Si mtume. Hii ni ithbati ndugu zangu ya kwamba mimi niliyoko mbele yenu na nyinyi ndugu zangu, mwida Mwenyezi Mungu atajalia ndimi zetu mara kwa mara za waombea dua hawa watoto wetu, Mwenyezi Mungu atazipokea hizi ndimi. Mwenyezi Mungu atawatengeza hawa watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad ambaye alikuwa akiwaombea watoto sana. Madina kulikuwa kuna desturi, mtu akizaa mtoto kabla hajasonga ziwa la mama, mtoto yule hubebwa akapelekewa Mtume. Mtume mtoto yule huchukua tende akaitafuna tafuna, kisha Mtume akatoa na mate yake akamrambisha ule mtoto kitu cha damu. Ndio kitu cha kwanza kinachoingia katika mdomo wake ni mate ya Mtume yaliyochanganyika na sukari sukari ya tende. Kiarabu inaitwa tahnik. Tahnik ni kumfunguza kanwa. Kisha Mtume humwombea dua yule mtoto. Kana, hadithi imekuja tuisoma madrasa, kana yu'ta bisubyani fayuhannikuhum wa yubarikuhum wa yad'u alayhim, alikuwa akiletewa watoto akiwafunguza kanwa, akiwabarikia watoto wale na akiwaombea dua. Na hakuna mtoto aliyepata bakhti ya kuombewa dua na Mtume ila Mwenyezi Mungu alipokea. Mtume siku moja amembeba Hasan na Hussein wajukuu zake. Mtume hakusahau, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni uhibbuhuma, ya Rabbi mimi nawapenda hao wajukuu zangu, fa ahibbahuma, na wewe nakuomba ya Rabbi wapende. Awaombea wajukuu zake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja ameletewa maji ya kutawadhi na Abdullah ibn Abbas.
Ni kijana mdogo, kijana mdogo kabisa, lakini Mtume atafuta maji ya kutawadhia. Abdullah ibn Abbas akaenda akachukua maji akamletea Mtume akutawadhia. Mtume hakumwacha hivi hivi, Mtume akamwombea dua akasema, Allahumma faqihu fi din, ya Rabbi, huyu mtoto huyu mfundishe dini, waallimhu ta'wila wat-tafsir, mfundishe ta'wili ya Qur'ani, mfundishe tafsiri. Hakuna aliyekuwa akielewa Qur'ani kama Abdullah ibn Abbas, kiasi cha kupewa jina kuitwa Habrul Umma, ndiye mwanachuoni katika ummatu Muhammad, kwa sababu ya baraka ya dua ya Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameketi siku moja, amekuja Ummu Sulaim, amemshika mtoto wake Anas, yule tunayemsoma katika hadithi, amwambia Mtume, ya Rasulullah, nimekuletea mtoto wangu akutumikie, muombe dua. Mtume akamwangalia Anas, kisha Mtume akainua mikono akasema, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitahu. Ya Rabbi, huyu mtoto huyu ambaye ameletwa anitumikie mimi, huyu mtoto ya Rabbi mpe mali nyingi, mpe mali nyingi, altajiri. Wa akthir waladahu, mpe watoto wengi. Wa barik lahu fima a'taitahu, na ukimpa kitu ya Rabbi mpe baraka ndani yake. Anas ibn Malik alizaa watoto 100. Siku hizo ukizaa watoto wawili tu, ushauri wa madaktari funga kizazi. Anas ibn Malik anzaa watoto 100 kwa baraka ya dua ya Mtume. Nani alisema kwamba baada ya kuzaa watoto 100 alikuwa akienda misikitini kwenda kuomba michango ya kuwasaidia watoto wake au akitafuta mabasari? Mwenyezi Mungu alimpa utajiri, akaweza kuwalisha watoto wake 100, akaweza kuwaangalia na mama zao wote, akaondoka na watoto 100 wote wakapata cha kurithi kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyo ndiye Mtume Muhammad atufundisha ndugu zangu kwamba dua, unapomuombea mtoto dua ile lazima itakuwa ina athari, haipiti patupu. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Suratul Furqan akawasifu watu wema, akawasifu Ibadur Rahman. Mwenyezi Mungu aliposema, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Watu wema mara kwa mara humuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ukinipa mke nipe mke ambaye moyo wangu utaridhika na yeye, ukinipa mtoto nipe mtoto ambaye moyo wangu utaridhika na yeye. Hii ndio dua ya watu wema. Al-Fudhail ibn Iyad, huyo ni mmoja katika wanazuoni wa madhhabi ya Imamu Malik, katika wanazuoni wakubwa. Alikuwa na mtoto wake akiitwa Ali. Baba akimwambia mtoto twende hivi, mtoto wake Ali atakwenda hivi. Baba akimwambia mtoto wake simama, mtoto ataketi. Na baba ni mwanachuoni mkubwa anayetegemewa, lakini Mwenyezi Mungu amempa mtihani, amepata mtoto hamsikilizi. Alifanya nini Al-Fudhail ibn Iyad? Alikuwa akiinuka usiku akiomba dua akisema, Allahumma innaka ta'lamu annani adabtu waladi aliyan falam yata'addab, Allahumma fa'adibhu li, Mola wangu wajua mimi nimejaribu huyo mtoto wangu Ali nimfundishe awe na adabu, awe mtulivu, lakini nimeshindwa, nikimuelekeza mtoto wangu hataki. Ya Rabbi, palipofika nimekuachia wewe, niongozee mtoto wangu, mfundishie adabu mtoto wangu. Mtoto Al-Fudhail ibn Iyad, ukisoma katika tarehe, alikuja akabadilika, akawa si yule ambaye baba akimwambia nenda hivi atakwenda hivi. Alibadilika 100%, akawa hakuna mtoto mtiifu kama yeye. Nini hii? Athar ya dua ya baba kwa mtoto. Muhammad ibn Sirin, mmoja katika tabiina, asema inni la azidu fi salati ad'u li auladi, mimi wakati mwingine nikiswali nikisujudu, asema sijida yangu huwa ndefu. Katika ile sijida, maana ya kuwa ndefu, namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze watoto wangu. Si kuswali express, asema na swali Ile swala yangu naifanye ndefu nikisujudu katika ile sijida, baada ya kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, namuomba Mwenyezi Mungu huko nimesujudu, ya Rabbi waongoze watoto wangu, ya Rabbi wajalie watoto wangu wapende kuswali, ya Rabbi wajalie watoto wangu wakujue, ya Rabbi wajalie watoto wangu kadhaa. Nazidisha sijida yangu muda kwa sababu tu ya kuombea watoto. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume Muhammad katika hadithi yasema, la tad'u ala amwalikum wala tad'u ala auladikum. Mtume asema msiwaapize watoto wenu wala msiapize mali yenu. Mbele ya hadithi Mtume asema kwa sababu waweza ukafikia ukapatana au ukafikiana na saatul ijaba, lile apizo lako likapita. Ule wakati mtoto amekuudhi, waanza kumwapiza, mwambia mtoto insha Allah, labda mimi si babako, labda mimi si mzazi wako, Mwenyezi Mungu atakupa la kukupa. Pengine wakati ule unayozungumza yale ni saatul ijaba, Mwenyezi Mungu akaipokea, mtoto wako akaenda akapatwa na jambo kubwa, mwisho wewe mwenyewe likakuhuzunisha jambo lile. Labda niwatolee hadithi hasa wale wazazi ambao mara kwa mara ndimi zao si za kuwaombea dua watoto, mara kwa mara ndimi zao ni za kuwaapiza watoto wao. Isikiza hii hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas. Ametembelewa na mgeni Saad ibn Abi Waqqas, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Wakati wakiwekewa chakula, aliyekuja kuandaa chakula ni kibinti kidogo. Ukimwangalia mwili wake ni kama binti wa miaka 5. Mwili wake ukiuangalia ni kama kisichana cha miaka 5, ndio kimekuja cha muita babake maji ya mkono na chakula. Yule mgeni amuuliza Saad ibn Abi Waqqas, amwambia ibnatu man hadhi, huyu ni binti wa nani? Akamwambia ni binti yangu. Kisha akamwambia usimuone ni mdogo, la, mimi ndiye niliyefanya makosa. Asema huyu binti yangu alipokuwa na miaka 5, siku moja mimi nimewekewa maji ya kutawadhi na mamake. Wakati nataka kutawadhi, mambo ya kitoto, akaja akayapiga yale maji akamwagika. Yalipomwagika yale maji likanitoka neno, nikamwambia mbona umemwaga maji? Qata Allahu sinnaki, Mwenyezi Mungu aikate miaka yako. Baba amwambia mtoto, qata Allahu sinnaki, Mwenyezi Mungu aikate miaka yako. Amwambia najuta, mtoto wangu leo yuwafika miaka 20, lakini yuwaongezeka miaka, kimwili chake ni kile kile cha miaka 5. Yaani Mwenyezi Mungu dua ameipokea, binti yangu yuwakuwa umri, lakini kimo chake ni kile kile kibinti cha miaka 5, kwa sababu mimi babake nimemwapiza binti yangu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, mara ya mwisho kuwaombea dua watoto wako ilikuwa lini? Kila mtu akae mwenyewe ajiulize nafsi yake. Mara ya mwisho umeketi faragha, waomba dua ukawakumbuka watoto wako Mwenyezi Mungu aliyokuruzuku, ukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, watoto wangu waongoze, ya Rabbi. Mara ya mwisho kuwaombea dua ni lini? Au pengine hujawahi hata siku moja kuwaombea dua watoto. Wangojea walimu wapelekwe skuli wakawaombea dua kule skuli, lakini wewe mwenyewe kama mzazi huna wakati wa kuombea dua watoto. Mara ya mwisho kuwaombea dua watoto wa mitaani ni lini? Lini mara ya mwisho pale mtaani umeinua mikono ukasema, ya Rabbi, nakuomba watoto wa hapa mtaani wote pamoja na watoto wangu waongoze, wajalie wajue Qur'ani, wajalie kadha kadha. Mara ya mwisho ni lini? Ndugu zangu watukufu wa Islam, hadithi ya Mtume yasema dua ya mzazi kwa mtoto wake haianguki. Watoto leo waishi katika wakati mgumu, watoto leo waishi katika mazingira magumu. Kitakachowasaidia baada ya sisi kuwalea vizuri hawa watoto, Ni tuwaombee dua hawa watoto wetu. Mbali na kuwaombea dua watoto wetu, tuwaombeeni dua na watoto wa majirani zetu, tuwaombeeni dua na watoto wa Waislamu. Ukimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niongozee watoto wangu, kisha kumbuka na majiranini wana watoto, majirani zako, watoto wako, kuna watoto ambao unacheza nao, na hao pia waombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awaongoze. Ama wewe kuketi huna kazi ya kufanya, ni kuwatia ila watoto wa watu tu. Wewe huna kazi ya kufanya, kazi yako ni watoto wa watu tu, watoto wa yule wako kadhaa, watoto wa yule wako kadhaa. Na kila ukizungumza machungu yako, ukizungumza maapizo yako, ni kuwapiza watoto wa majirani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hatawasalimisha na watoto wako. Waombee wako, waombee na majirani. Jirani mwingine Mwenyezi Mungu atampa ilham, na yeye akiwaombea wako atawachanganya na wako, ili tukiondoka sisi tuwe na kizazi ambacho kilipata dua za wazazi, kizazi kama kile kikawa chema. Mwenyezi Mungu atubariki kwa tunayozungumza, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.